Lakini kwa kweli tungetaka kuimaintain Arusha kuwa kituo cha utalii Tanzania.
Katikati kabisa ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Ni kutoka ndani ya jengo hili katikati kabisa ya jiji la Arusha, kwa mara ya kwanza Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Sasa Arusha itakuwa ndiyo ofisi za kanda ya kaskazini, Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC.
Ile economic diplomacy unaiona wapi? Arusha. Na kwa sababu hiyo tuliona kwamba mnastahili kituo cha uwekezaji katika kanda hii kikae hapa. Kwa hiyo nataka tuone mwaka huu hizi TBS, OSHA na other regulatory authorities. Kwanza tuweke mfumo ambao mfanyabiashara atalipa tozo mara moja. Tunataka tukomeshe jambo hilo. Ili mfanyabiashara ukipata cheti kimoja humo ndani kina kila kitu. Katika ulimwengu wa kidigitali hatuna sababu ya kusumbua watu wetu kuzunguka kutafuta cheti kimoja baada ya kingine. You go somewhere, you pay, you are done. Unaenda kufanya biashara haraka iwezekanavyo.
Asilimia 90 ya sisi tunaofanya biashara hatujasomea haya macalculation yenu. Kwa hiyo mnapokuja watu wa serikali mtusaidie kuformalize vizuri, sio kutuhukumu na kutafuta namna ya kutunyonga. Kwa hiyo niombe sana kwenye kituo chetu cha uwekezaji ambacho mimi nina imani nacho 100%, lakini kwa watendaji wengine wote. Kwa hiyo tumtreat yule mtu kama lulu, kwa sababu vinginevyo hii kazi yote mnayoifanya profesa itakufa.
Tutaanza kampeni ya awamu ya pili mwezi huu wa 7 ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani, na tutafanya hivyo kwa kutembelea mradi ambao umesajiliwa katika kituo cha uwekezaji, hoteli ya Paroti ambayo iko eneo la Kaloleni na imepata vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi vinavyotolewa na serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kupitia kituo cha uwekezaji. Na lengo ni kuuelimisha umma ikiwemo hawa ambao wako kwenye sekta ya utalii kwamba haya ndiyo yanayotokea kupitia serikali ya awamu ya 6.
Tunashukuru Kituo cha Uwekezaji TIC kwa kutupatia incentive pale ambapo mradi ulipoanza, na kwa vile mradi ulichukua muda mrefu kumalizika, ile certificate of incentive ilivyoisha, lakini hawakusita, wakatuongezea incentive nyingine ili tuweze kumaliza mradi huu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.